Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara na kuweza kujitamba nchi nzima ndani na nje ya Afrika. Waliweza kupaza sauti kwa kile ambacho walichokifanya msimu uliopita, wakiwa na mfungaji wao Fiston Kalala Mayele, ukiweza kushuhudia akiweza kuingia kambani na kuwa mfungaji bora namba 2 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwenye klabu yao akawa wa kwanza. Yanga akachukua ubingwa, kombe la FA akaliweka, ngao ya jamii akaliweka. Sasa msimu huu mambo yameanza vizuri, wakiweza kutetea kombe lao la kwanza ngao ya jamii baada ya kuweza kumfunga Simba bao 2-1. Hatimaye pia Fiston Kalala Mayele akaanza kuonesha makali yake ndani ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo ndani ya mechi mbili tu akaweza kupiga hat-trick mbili, kitendo ambacho kikawashtua CAF na kuweza kuona namna gani huyu jamaa uwezo wake ni hatari na tishio kweli kweli. Sasa CAF wana tuzo zao na unaambiwa ni moja kati ya sehemu za tuzo zao. Hii ni tuzo ambayo huwa inatolewa kwa ajili ya mchezaji bora barani Afrika, ambayo Fiston Kalala Mayele na yeye ni miongoni mwa watu ambao majina yake yameweza kujitokeza kwenye kuwania tuzo hiyo, tuzo ambao unaambiwa washawahi kuchukua wachezaji maarufu wakubwa hapa Afrika ambao walikuwa wakiweza kucheza ndani ya soka la Afrika, waliwahi kutoa tuzo hiyo. Sasa unaambiwa kwamba Fiston Kalala Mayele anaongoza kwenye mbio za kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika ya Foot Africa. Unaambiwa wananchi sasa ni zamu yao kwenda kutamba kwenye kupiga kura ili kuweza kumsaidia bwana Fiston Kalala Mayele kuweza kuingia kwenye tuzo hizo. Unaambiwa tuzo hizo pia zinahesabika na FIFA, wanazitambua hizi tuzo kwamba na ukubwa wake, na huwa linafanyika tamasha kubwa kweli kweli kwa ajili ya ugawaji wa tuzo hizo. Kwa hiyo ukitizama majina yaliyoko hapa, majina mengi yanatokea. Hii ni Afrika ya Kati, unaweza kuona Afrika ya Kati, DRC ya Kongo yenyewe huko kwao ambako na wenyewe wameingiza mchezaji mmoja. Ukitizama pia ukanda wa Afrika ya Magharibi na wenyewe wameweza kuingiza wachezaji, lakini kwenye hizi kula ambazo tayari kwa sababu wanapopiga kura zinakuwa zinaonekana tayari Fiston Mayele mpaka sasa tunavyozungumza ana asilimia 25.69 akiwa na kula zaidi ya 21,145. Anayemfuatia Fiston Kalala Mayele ana kula 20,116. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa waongeze juhudi kweli kweli kuweza kumpambania ndugu yao huyu ambaye Anawakilisha Young African pia soka la Tanzania. Kwa hiyo tuzo hizi tusubiri kuweza kuona ni wapi ambako Fiston Mayele atamalizia kwenye kura zake, ili tuweze kushuhudia na Mayele naye akija na tuzo yake kama ilivyo kwa Pape Ousmane Sakho alivyokabidhiwa tuzo yake ya goli bora la Afrika kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huo uliomalizika. Kwa hiyo kura ya mwananchi ndio itakaweza kumpatia Fiston Kalala Mayele tuzo hiyo. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojili. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.